Ni shopping ya nyumba nilileta.
Like hakuna something else yenye ni extra yenye ililetwa, ni hiyo tu shopping.
Ni shopping za vitu za nyumba za kupiga.
Okay. Mama Will, wewe uliona hiyo shopping?
Wewe nasema shopping ya kuletewa mapanti.
Uliletwa panti?
Eh, mfanyikazi anakubuyia panti.
Mi nilifanya shopping ya vitu za kupika.
Panti zilitoka wapi?
Hebu waulize. Sina walikuwa shopping. Mimi nilifanya vitu zimewekelewa hapo.
Mi nilifanya shopping ya vitu za kupika.
Baba Will, ulibuyia Mama Will panti pamoja na house help wako?
Sikumbuyia.
Na panti zilitoka wapi?
Pengine ndiye alinunua akakuja kutuwekea ile tuzingizie.
Okay.
Mimi na nikiingia kwa ile mlango nilikuja kama nimesimama juu nyumba yangu ilikuwa inahitaji chochote. Nyinyi shopping si ninyi mlikuwa mmeenda?
Lakini mi nilifanya shopping ya nyumba.
Kwani mimi nilikuwa na Valentine nilikuwa nanunuliwa panti?
Vitu za kupika peke yake.
Let's do this kwa sababu sitaki tupoteze pia wakati. What I'm going to do right now ndo tujue huu kweli. I just need your phone and you. I also need your phone right now. At least huu mama atoke hapa akiwa satisfied. At least atoke hapa akijua ukweli. In case tutapata anything, tutaipata kwa simu zenu.
Mi sina namba ya Baba Will.
Hatukatai, you don't have Baba Will's number, right? Hauna namba yake.
Sina.
Uko na namba ya huyu msichana?
Sina.
Hauna namba yake?
Na mnaendanga shopping aje?
Sema
Washasema yeye anakujanga anamuita. Now what I want, nisaidie simu yako Baba Will.
ufanye ni simu yangu.
Nimekwambia tunatafuta information yenye itafanya huyu mama feel satisfied. In case we pate information, in case tukose kuipata, well and good. But what I want is your phone. And you pia nataka simu yako. Naona unaificha, sijui mbona unaificha.
Simu yangu ni personal. Kwa sababu simu yangu inatumianga peke yangu, ni personal.
Simu ya kila mtu ni personal. We all know that. Tunajua simu ya kila mtu ni personal. So what I'll ask you, and I'm urging you in a polite way, tafadhali nisaidie simu yako.
Simu yangu mimi sipatianingi.
Mbona unajua kuna kitu unaficha?
Hakuna, lakini sipatianingi.
Hakuna kitu unaficha. Na mbona upeani simu?
Hivyo tu nimezoea kaa simu yangu haiguzwingi na mtu mwingine.
Bibi yako aguzangi simu yako.
Sijuangi, pengine anaguzanga wakati nimeiwacha hapo, lakini wakati niko nayo hakuna mtu anaiguza.
Umpatiagi simu.
Hakuna mtu
Now, it's not your wife who is checking your phone, it's me. Na juu mnasema hakuna kitu mnaficha nyinyi wawili, kitu nasema na nawaitisha politely hata mbele yake. Munipatie simu zenu. We check what we are going to check. Tukimalizana tunawarudishia simu zenu safe and sound. Na again tutakuwa na nyinyi hapa. So sijui mbona mko nini? Mnakataa kupatiana simu.
Nini inafanya mkuwe stranded na si mko watu wazuri?
'Cause hakuna kitu mnaficha.
Hakuna kitu tunaficha mimi.
Na sasa na mimi sijaitisha simu zenu.
Yeah, so give your phones out.
Simpee mwenye na ako na suluhu ampee simu hizo zenu.
Bring your phone, bring your phone.
I can't give you my phone.
Nipatie simu yako madam. Leta simu. Juu hakuna kitu mnaficha. Baba Will, saidie simu yako. Unajua cut. So mimi kitu nataka ni niangalie simu yako na niangalie simu yako. Any information that I'm going to find here, I'm going to read together with your wife. Sawa? So tutaanza na hii. Nataka umesema una information yeyote, as in hauongeagi na Baba Will kwa simu.
Siongea sina namba yake.
Hauna namba yake, that is. Hauna namba.
Sina.
Okay, sawa sawa. This is your phone.
No.
No, let me start with this one. Niweke password tafadhali. Asante. So tunasoma na wewe. Sawa. Umesema mjaseviana?
Mm.
Okay. Unajua namba ya bwanako? Okay, nipatie namba ya bwanako. Acha niandikie hapa namba ya bwana yako nione kama itatoka hapo. Hapa ndo unafaa kuandikia ya bwana yako. Nataka ngoja, sitaki hii ya bwana yako, nataka ya msichana wa kazi.
Ndio hii.
Niandikie namba ya msichana wa kazi. Unaijua Ofed? Niandikie.
Unaona ndiye hawezi seviana.
Ngoja, relax. Charlie. Charlie?
Hii ni namba yako? Is this your number?
Mm.
Namba yako inafanya nini kwa hii simu?
Sina yake, maybe yako na yangu lakini mi sina yake.
Okay, sawa. Aha, twende kwa SMSs. SMSs. Hakuna SMS. Umedelete messages, una delete hizi ni za Safaricom, M-Pesa, M-Shwari. Acha tuingie WhatsApp. Huku kwa WhatsApp, Charlie amepiniwa. You've been pinned. Na unasema this is not you and this number is not yours, right?
Hiyo si mimi.
Umesema yes ni yako. Lakini hii Charlie si yako. Okay, sawa. Acha tusome hizi messages. Mume chat leo asubuhi. Mumekuwa na conversation. Let's start na zile za jana usiku ama acha tuanze na zenye ziko huku juu. Huku ni malavidavis tu. Love emojis. Good morning darling. Hello boss. Akasema I told you not to call me boss. Call me sweetheart. Akacheka, akaeka emojis za kucheka. Akamwambia, oh, nitumie ile list. Ametuma, ndo hii. Shopping list. Ndo hii ametumia baba Will. Akamwambia, mulikuwa mumeongea na wife? Akasema, alitoka mapema, we didn't get time to talk. Again, mbona nimuulize na najua vitu zenye zinatakikana kwa nyumba? Akajibu, hata you'll be the next boss lady, haufai kumuuliza. Haufai kumuuliza. Akasema, I know baby. Tena wakatoka hapo. Hiyo ni ya juzi. Then kuna these messages in the morning. Oh, it was on Sunday. Bwana asifiwe. Akasema, are we going to church? Madam hajafika. I think ako kazi. Akasema, hiyo isikujalishe. So mna chatting na huyu msichana na unacheka baba Will.
Ah, sijacheka.
Hujacheka na okay, you guys are having a conversation here. This Charlie, it's you. This is your number. There is a conversation between you and this boss. But at the same time unasema si wewe na una namba yake. Namba ya msichana inafanya nini kwa simu yako?
Inafanya nampigia wakati namuhitaji ama wakati namtuma.
Tulisema mpigiangi.
Okay, ngoja. Na ulisema una namba yake. Umesema una namba yake. La, hizi conversations ziko hapa, hizi conversation, is this not Charlie? Is this not her number?
This is another child. None.
Okay, another Charlie. But hii namba iko hapa ni yake.
Asa akumbali. Wewe ndio iko kando.
Si yake.
Charlie, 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 Charity.
Hiyo namba ni yangu lakini maybe si mimi nimeseviwa hivyo.
Namba ni yako lakini si wewe umeseviwa hivyo. Wacha kutubeba ujinga, sawa? Mnaongea mambo ya list, mumetumia na list. Mumetumia na list. Na naona ukismile bibi yako, unasmile bibi yako after ushajua kitu nafanya. Okay, mlikuwa mnaongea stories za church. Akakwambia madam hajafika. Ukamwambia leo nataka nikupeleke. Okay, ngoja. Leo nataka nikupeleke picnic. Akakuuliza tunabeba watoto? Umesema nini? Haifai, tutawaacha kwa neighbor. Akauliza, ebu pigie mama Charlie, mama not mama Charlie, pigie mama Will umuulize kama anakuja mapema. Aya. Hiyo ni ya Charlie. Umesema ujui Charlie ni nani? Charity. Ujui ni nani? Si ndio?
Namjua kama mfanya.
Aya, tuendelee, tuendelee. Mama Kibanda. Let me see. Kuna mtu ameseviwa Mama Kibanda. You can see, sijui kama unajua huyu mama Kibanda. Wako na conversation. Hizi ni zile zenye ziko pinned. Hizi ni chats zenye ziko pinned. Si hata unaziangalia. These are pinned. So kumaanisha you people have a, they have you have a relationship but pia at the same time mnakataa. Kwa nini? Mmeshindwa sasa mwezi ongea.
Na ndiposa nilikwambia mtu ako na mimba ukakataa kuamini, si ndio?
Hapana. Ngoja, ngoja waongee. Mimi nataka mnataka mseme mbona mnanyamaza after mshajulikana. Mama Kibanda uko na conversation na yeye. Mama Kibanda ni nani na umempin?
Mama Kibanda ni jirani yetu ambaye anatuuzianga mboga.
Mama Kibanda. Unaendanga kubai mboga hapo?
Ndio nataka kuchukua.
Charity. So umemsave in case utake mboga, unaambia Charity, unaongea na mama Kibanda. Okay. Naona mama Kibanda umemwambia, okay, nitakusort. Akasema leo usichelewe na upitie hapa jioni nikupatie mzigo yako. Ukamwambia najua lakini ni kama nitatumana. Akasema hapana, kujia mwenyewe. Tena ukatype ukamwambia it's not all about sex. It's not all about sex. What I want is something real. Akakwambia I'm too old for you. Maybe tukue tunaongea about situationship. Uko na uhusiano na mama wa kibanda?
Sina uhusiano yoyote.
Mnaongea mambo ya sex, situationship. Okay. Ukamwambia isikujalishe, isikujalishe, tutasoti maneno. So hapa inaonekana una simp kwa mama kibanda, at the same time uko na uhusiano na Charlie. Charity, umesema una namba ya huyu. Umejionea mwenyewe? Umejisikilia?
Mm.
Na nataka uambie bibi yako why you've been doing that. Unadanganya uko na uhusiano na mama kibanda. Actually you've been having sex with mama kibanda na at the same time umesikia unachitiwa. Anachit bibi yake na wewe na anakuchit wewe na mama kibanda.
Nimesikia.
Umesikia? So you guys have an affair. You don't?
Don't.
Okay, niambie umemsevaji your boss
Baba Will.
na ulikuwa umesema una namba yake.
Alinipigianga nikamsave.
Okay, Baba Will. Oh, Baba Will hadi ako na love emojis.
Oe.
Baba Will with love emojis. Baba Will, okay, hata umedelete messages, madam.
Yes.
You've deleted messages. Una deleting messages after kuongea na Baba Will. So, nyinyi tumepata ukweli. We madam umejionea.
Mm.
Baba Will, why are you doing that?
Nini nimekosa?
Umekosa kunifurahisha ndio nimefanya hivyo.
What do you mean?
Kukufurahisha kiaje?
Unisatisfy.
In which way?
Kwa afya gani? Na kama ni hiyo maid mwenye unapush na yeye, mimi huwa namlipa. Unanisaidia na nini? Na niliweka hiyo fairness juu yangu kukaa kama bibi.
Lakini kuna kitu ambayo hukuwa unifurahishi nayo ndio nikafanya hivyo.
Hadi mama wa mboga.
Kama gani?
Ukikuja unajilalianga huko hutaki kuongea na mimi. Nikijaribu kuulizia unifanyie hivyo unifanyie, unaniongelesha na madharau na kiburi.
Nikufanyie nini? Nini yenye sikuwa nafanya? Kwani hizo vitu zote wakati huyu wa help girl wakati yako hatukuwa tunafanya hizo vitu zote? Ama ni yeye alikuzalia watoto wawili?
Hata yeye pia anaweza nizalia wengine wakuwa tano.
Mm. Sawa. Acha akuzalie.
Atanizalia na tutamlea.
Na sasa niulize Baba Will, mbona uko na uhusiano na watu watatu? Mama kibanda, huu msichana, unaona penye unatumiwa madam? Have you seen how you're being used? Ama alikwambia maybe atakuoa?
Alikuwa ameniambia atanioa.
Oh, alikwambia atakuoa na ukakubali. Na bado analala na mama kibanda. Mbona unafanya hivyo? Are you not afraid of kucontact nini magonjwa?
I'm not afraid because I do that and I know what I do.
So you are aware of what you're doing.
Yes.
Na why lie to your wife? Hapo umetufanyisha kazi ya ujinga na at the same time ukiulizwa mnakataa.
Sasa imebidi nimfanye hivyo sababu amenichosha.
Umechoka na bibi yako.
Na tena ng'ombe ikulingi mahali nalala kila siku.
Ati nini?
Kukelelesha.
Anakelelesha nani?
Ananikeleleshanga ati simuitikangi, sijui nasavia bwana yake.
Hiyo ndio ilifanya, hiyo ndio ilikufanya umuinulie mzee wangu miguu. Eh? Hiyo ndio ilifanya sawa. Ni sawa.
Ufai kuambia bibi yako. Unajua ukichoka na bibi yako unafaa umwambie, si kuenda behind her back ukifanya vitu zingine zenye ni za kumdhalilisha. Sasa kuenda na mama wa mboga na huyu msichana mbele yake na unasema ati hakufurahishi, hiyo ni aje?
Ilifanya nimfanye hivyo ni kama biological wa nisimuonyeshe na anampiga kisiasa,
Unampiga kiaje?
ajue si yeye ndiye anaweza kuwa mwanamke.
Umemwambia hivyo? Ushaimwambia hivyo?
Nimeshamwambia mara, ananitusi, anafanyia madharau, haongei na mimi.
Akasema nini? We? Okay.
Nimekuuliza tena. Huyu house help nani alimtafuta? Kama sijui kazi yangu kama bibi, nani alimtafuta? Unamlipanga pesa ngapi?
15,000 per month.
Sio ni yako ya umalaya wako. Na mimi yenye namlipanga kwa hiyo mwezi inaendanga wapi?
Mimi ndio nakuwa nimekupea pesa umlipe.
Unanipea pesa nimlipe.
Kama mama ya boma umlipe. Si ati pesa zinakuanga zako.
Unanipeanga pesa lini na wapi?
Sinakutumia kwa simu, nakwambia malizana mama, malizana msichana ya nyumba.
Behind the money nimeishi nikimulipa, umekuwa ukimulipa 15,000.
Nimekuwa nikimlipa 15,000. Ama sijui unaniibia, sijui wingi. Sababu si unanitishanga 15,000. Nakutumia. Mimi sijui vile mnamalizananga na yeye.
Tutajuana.
So, aha, mimi sasa sijui mbona mkafanya hivyo, sijui sababu, lakini umesema sababu ni mke wako hakufurahishi. Mimi sijui ambacho kenye uliona kwa huu msichana na mama mboga kenye huyu mwanamke wako ana. Mimi sijui. Labda wewe tuelezee zaidi. Na sijui how you people now there's nothing that you're talking about here. Okay, tumepata ukweli una cheat na huu msichana na mama wa mboga. Na bado huko tu unasema bibi yako ni mbaya, bibi yako ni mbaya. Instead ya uketi chini na familia yako urekebishe makosa penye iko, on her side arekebishe, on your side pia urekebishe. Mko tu hapa na kiburi. Why like that? Mbona mko hivyo?
Ni yeye arudi chini.
Si umuongeleshe, si ndio huyu hapa?
Nitarudi chini aje? Kama tulileta mtu amekonda kama mosquito hapa saizi yako mpaka na hips. Kama sio mimi, angekuwa nakaa venye yako sahi.
Hebu nataka uongee na bibi yako. Mimi ujue hapa siko hapa kukuja kuwaleta nishati ati ikwe ni ile nitakuja niwasovie everything. You have to talk to your wife. At the end of the day utatoka hapa na yeye mnaenda kwa nyumba moja. So the moment umenyama, the same thing itaenda happen again. So I want you to talk to your husband. At the same time you talk to your wife na you talk to your house girl. Msolve kitu mara moja. And I'm giving you 2 minutes to do that right now.
Mimi siongei na yeye. Si wako na mimba?
Okay. Are you pregnant?
Na waachia watoto wale.